Pesa za kliniki nije nitoe mimi, eh?
Silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Yaani hiyo adhabu ya ubaba kijacho nibebe mimi.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
Dada yangu ananitafuta kuona
Ndugu nao wamekuja jua nanifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua
dada, naomba ondoke.
Yule msala wa nyumbani nadhani wewe mwenyewe unaujua.
na yangu mimba. Dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza, alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Na kwa jinsi tunavyoishi 45, ile simu umechukua wewe.
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama.
Ndani ni chakula na kidharau. Ina maana tumbo yako ndio inakupelekea kudharau chakula au unanichukuliaje mimi humu ndani?
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Pangekuwa kwako ungekuwa umeshaenda kupanga huko nje na sio humu ndani.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu, mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini?
Mateso.
We Tanazi.
Mateso.
Tanazi.
Unasemaje?
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Unaenda wapi?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani? Na umepata wapi wa mamlaka kuniuliza mimi naenda wapi?
Mimi hata sina maneno mengi. Ninachokitaka hapa, unajua toka nimekuja humu ndani ni muda mrefu sasa, sijaenda kliniki. Nataka pesa niende kliniki.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mimba mtiane huko na wenzako, pesa za kliniki nije nitoe mimi, eh? Yaani hiyo adhabu ya ubaba kijacho nibebe mimi.
Hivi mimba ningekuwa nimetiwa na mtu mwingine, mi ningekuomba pesa wewe?
Ah, eh?
Nisikilize, sina maneno mengi sana leo. Nachotaka ni pesa tu ya kliniki nikacheki ili tumbo langu.
Au sio eh? Alokutia mimba yeye ana relax huko, mimi ndo nihudumie mimba yako. Sawa mama. Yaani yote mimi nafanya kwa sababu nataka amani. Haya. Unataka pesa kwenda kliniki wewe?
Ndio.
Shika mkarelax na wenzako.
Sasa mimi pesa inanitosha nini?
Wewe ndo umezileta zile.
Ha?
Yaani kwa wewe mimba umetia na watu wengine unatia mimi tu mawazo, si ndio? Kwa hiyo haikutosha.
Pesa yenyewe shilingi 10,000 kweli sijapanda hata boda.
Haya, shika na hii hapa. Nendeni mkaenjoy na wewe mwenzako alokutia hiyo mimba wewe. Asante.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Ah, vipi mwanangu sana?
Tawala kicha wangu.
Yapo mwanangu, vipi?
Zile zile.
Zile ile tu.
Tawala kicha wangu yani sipingi.
Upangilia hapo kwenyewe.
Sema nene mwanangu, yani leo nimekutafuta kweli yani. Unajua maana nakutafuta? Yani nimekutafuta. Yani kama bahati nimekutana na wewe hapa maskani kwako.
Mbona mimi niko tu hapo nimetulia. Shida nini yani?
Vipi sasa mwanangu kuhusu ule mchongo?
Ah, shida tambo kumbe.
Shida vichenji.
Sasa sikiza kwanza nikupangilie. Ile simu mimi nishaisogeza.
Hayo ndo maneno.
Lakini sasa huyo mtu niliyomsogeza hicho kitu amenipa siku hizi. Yaani siku mbili. Kwa maana simu yenyewe hajaielewa elewa, ndio maana katoa siku mbili kwa ajili ya kuiangalia mzigo.
Oa, hebu nisikilize kwanza. Hizo biashara za kitoto ujue hizo. Hizo biashara za kitoto, hizo za biashara za kitoto, afu sije kufanya biashara za kitoto, kumbuka kwanza. Huo utoto, hizo biashara, sikiliza kwanza.
Hicho si makubaliano?
Mimi nilishafanya biashara ngapi? Fanya mimi na nilifanya biashara kibao. Hatujawahi kuleta utoto kama huo. Yaani mtu unampa tambo bila kupe hela, eti anakupa siku mbili na unakubali. Hivi mchongo mimi sifagilie bwana.
Ndio maana nikwambia hivi, nipe siku mbili.
Oh.
Yule jamaa amesema hivi kwa maana anataka kwanza kuikagua. Akishaikagua, akishaiona, akishaielewa. Namfuata chapo ananigaia mzigo na kuletea. Kwa nini ana shida nini? Si hela. Hela ipo.
Shida pei ndio shida pei.
Sasa ndio subiri. Siku mbili tu, wewe vumilia. Kwa maana usiku wenyewe naanzia leo, kesho nifuate jioni. Sawa. Gonga kwanza kitu. Gonga basi.
Mimi siwezi la mimi sivuti, ushanichanganya. Sema nini? Waone hatuchekeshi ujue.
Nafahamu ile baba vipi?
Mjini sijaja kuuza sura, tambua mwanangu. Kwa hiyo sikiliza, umesema siku mbili. Baidi mizo siku mbili nasikilizi.
Sikilizie. Ila tambua usiku wa deni uchelewe kukucha. Ushanifahamu?
Nalifahamu fika.
Simenipa siku mbili. Siku mbili zikifika tu nataka changu, sitaki maneno.
Safi.
Kukutana naye pa. Jua nataka changu, sichekeshi.
Fresh.
Baridi mimi nakia zangu mtaani.
Kwa unajikata usi.
Unajua niondoka hapa najua napokwenda. Hapo leo nakwenda kwenye hatari mwanangu. Kama hivi basi.
Oh, 45 mwenyewe.
Poa, ndio vile vile babu.
Shakuji.
Wewe vipi?
Sikiliza sasa nikwambie. Kuna ushauri mimi nataka nikupe. Ukikataa sawa, ukikubali sawa.
Haya.
Nichazo kushauri mama Kijacho, naomba uende nyumbani ukapumzike, chukua virago vyako.
Yaani unajua ulivyonitoa ndani mkuku mkuku nikajua tu unakuja kuniambia kitu cha maana. Yaani unakuja kuniambia mimi niondoke hapa. Sasa nisikilize nikwambie. We mwenyewe humu ndani unafugwa.
Mimi nimefugwa, mimi humu ndani kwa blaza yangu.
Ndiyo.
Na kitu cha blaza yangu ni kama cha kwangu mimi. Humu ndani.
Pangekuwa kwako ungekuwa umeshaenda kupanga huko nje na sio humu ndani.
Mimi nakuonea huruma wewe, unaanza kuleta mimi dharau. Hivyo unamjua vizuri shemeji yangu yule. Maana ninapomjua shemeji yangu, ninapomjua shemeji yangu, ninapomjua yule. Kuletea balaa au barangata, kuletea fujo, mimi sipo. Nachelewa kuchukua kisu kukuchoma nacho. Kuchomeka chomeka kwenye tumbo kwa kosa mtoto wenyewe.
Sasa nisikilize kwa taarifa yako. Mimi humu ndani simuogopi mtu yoyote yule. Sawa? Na wala huyo shemeji yako sijui nani, mimi hata simuogopi.
Kaga hivyo hivyo. Nishakwambia akileta akuletea nali ugomvi wote, mimi sipo. Bora uchukue virago vyako uende nyumbani ukapumzike. Mimi nitaongea na blaza. Kuna siku moja mimi nipo zangu sebuleni pale. Blaza yupo ndani na shemeji. Likaza valamai ndani. Nasikia mara blaza analia. Nisamee si hivi na hivi na hivi, ngumi zinalika ndani. Sijui hata kimetokea nini. Sasa kama blaza yangu tu analia na mwanaume yule anapiga kelele. Sembuse wewe naona tumbo hilo.
Nisikilize nikwambie, kama kamzoea ni huyo blaza yako na sio mimi. Kwanza naona kama vile unanitibua tu, wewe ondoka zako bana. Ondoka basi. Naona kama unanichafua tu, wewe unaenda. Naona kama vile unanitibua.
Mimi naondoka. Sasa mimi naondoka.
Nenda huko.
Unafikiri mimi nitarudi nyuma? Naondoka. Ile likija kutokea na kutokea mimi sipo.
Ndio uondoke sasa.
Kija siku akija kukuumiza yule shemeji yangu, mimi namjua mwenyewe akili zake.
Wewe mnenda basi, naona kama vile unanitibua.
Mimi nakutibua.
Mnenda basi.
Asante mama.
Ni nani kama machizi yote? Ha? Yaani kunikimbiza kote eti ho na kushauri ondoka, si na siondoki hapa ndo nishafika. Yaani kauli yangu ni hii, siondoki. Hii vipi?
Wewe unaenda wapi?
Nataka niende na nyoko mnakoenda.
Hii safari ni watoto wa kiume, wewe haikuhusu. Hebu rudi ndani huko.
Ndio nenda ndani. Bwana.
Ndio. Sasa umesikia mdogo wangu? Wewe mimi mdogo wangu nakujua, unanijua. Na nimekutoa kule unieleze kama kaka yako. Wewe jembe na nakutegemea. Ule msala wa nyumbani nadhani wewe mwenyewe umeuona. Na kwa jinsi tunavyoishi 45, ile simu umechukua wewe. Wewe fanya juu chini. Kama ulipoipeleka unaogopa, twende wote nikachukue ile simu tumalize mtata pale.
Blaza, mimi ngoja nikwambie tu ukweli. Mimi bwana, kusema ukweli ile simu nimechukua mimi.
Mimi nilijua tu toka mara kwanza.
Nimechukua. Kwa blaza, ile ni mistake tu bwana. Mimi blaza.
Sasa sikiza nikwambie. Mguu wako mguu wangu, nipeleke ulipoipeleka hiyo simu nikachukue ile lebara tukalitoe kule.
Basi
Mwenyewe umeona. Ulipochukua hiyo simu, nadhani ulipoipeleka si unapafahamu?
napajua vizuri, hadi mtu ulompa namjua vizuri.
Unamjua eh? Haya twende.
Vizuri tu.
Sema 45 wewe una tamaa. 45 wewe jembe, lakini jembe lako unalitumia kulimia lami. Unataka kuchukua flati pale nyumbani ukauze, unachukua simu ya watu. Hebu twende huko.
Hamna bro.
Mistake wapi 45? Mambo mengine unajitakia.
Unachukua kasimu tu kana kutoa wewe. Si watu ungechukua ile TV ndani pale. Ah. Yaani mki umeleta matatizo katika nyumba yangu.
Ila brother, sitaenda kuichukua brother.
Twende huku.
Hapa hapa brother, maskani. Tuenyewe na huyo hapa maskani.
Ah, chukua tuondoke.
Wewe Muki nini bwana, mbona tunaleteana jau?
Hebu nisikie, hebu nisikie, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi hapa sijafuata maongezi wala sijafuata hela. Nimefuata simu, ile simu niliyokupa ile ukaiuze, naitaka simu.
Kwa hiyo tushinda kucholeshana sasa.
Shida simu niliyokupa ukaiuze, naitaka.
Ah, hebu naomba unisikilize dada. Sisi tulichokifuata hapa ni simu.
Kwani mimi nawe tulikubaliana nini mimi na wewe? Tulikubaliana nini?
Sisi hatutaki hiyo pesa. Tunachokitaka sasa hivi ni simu.
Ndio.
Sasa bro unataka simu, kwani simu ulinipa wewe? Hujanipa wewe, alinipa wewe. Sasa iweje mmekuja wawili?
Hebu sikilize, hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize mwanetu. Mimi nishakwambia mimi nataka simu. Nataka nini? Nataka simu.
Kwa hiyo simu sikuletea mlikuja wawili hapo. Si ulikuja mwenyewe?
Ah, nisikize nikwambie dada. Unijui, sikujui. Sisi hapa tujafuata hela.
Mimi mwenyewe pia sikujua, usiniletee habari hizi.
Wewe 45 sikiliza nikwambie. Wewe ndio umeyasababisha haya mambo, umeyasababisha wewe. Na ule msala nyumbani utakuwa wewe unaujua umenipangia. Mwambie mtu wako nipe simu.
Hebu sikilize, umeona mimi lawama zote napata lawama, blaza zote anapiga lawama. Kisa wewe, nimekwambia hivi, nataka simu. Mama mimi nikuja kwako wewe simu nimekuletea ukaiuze. Na wewe ukaleta maflekete eti nakupa siku eti na nipe siku mbili sio hivi nataka. Nataka nimepata simu sasa.
Oya Muki. Unakuwa unaleta mcholesho wewe. Ulishakwambia nipe siku mbili.
Wewe, mimi nataka simu.
Oya, oya, oya.
Ama niachie bwana, mbona nipiga piga ovyo wewe?
Hujui matatizo ninayopata nyumbani, nataka simu yangu.
Sasa tulia bwana, taratibu watu tunapigana pigana.
Twende kanionyeshe simu iko wapi?
Wewe shida simu.
Wewe nilishakwambia nipatie siku mbili. Sasa naona hizo habari unaletea mimi sio. Kwa sababu simu nishaiuza na mtu alisema nigae siku mbili na ukuja hapa nikakuelesha vizuri. Sasa shida nini sasa?
Wewe, unajua mimi nyumbani napitia nini? Eh? Unajua mimi ninachokipitia kwa nyumbani?
Hizo mimi shida sio shida zangu. Wewe vipi kama siku ya kucheka?
Ah, hujui shida zako sasa mdogo wangu nishikie viatu. Huyu mimi anijui. Sasa wewe utaniambia simu mimi lete nikuoneshe.
Wewe mtu nini? Mtu wako bwana, ongea na mtu wako bwana, kupasua.
Wewe hiyo simu unanipa mimi.
Ongea na mtu wako bwana Muki. Muki, Muki, Muki nakuja kukuumiza Muki. Wewe niachie!
Twende ukanipe simu yangu.
Niachie! Niachie bwana.
Ah, leta hiyo simu yangu.
Eh!
Leta simu.
Nitakuzingua.
Nakuomba, naomba hiyo simu yangu.
Hilo. Wewe mbishi, nimekwambia rudisha simu ya watu ulochukua, rudisha
Mwambie
Nataka simu.
simu.
jamaa wako niachie.
Nini?
Yaani hapa hakuna chochote zaidi ya simu.
Sasa niachie bwana.
Mtu mwambie nipe simu.
Sio nataka simu. Hebu nisikize kwanza mwanangu, hebu nisikize. Hiyo simu mpaka sasa hivi ina msala. Tena msala wake sio mdogo.
Mwambie huyo.
Kwani si nilikuuliza kuhusu msala?
Wewe si utoe simu, oa, ujue umeona hapa, ujue unadhalilika, ujue maisha ya kwenu.
Mwambie nipe simu. Tampiga vichwa huyu mimi, mwambie nipe simu.
Sawa.
Kwa chimpa kwa nipe simu.
Toa simu babu.
Simu.
Basi sawa. Hapa cha msingi na cha mfereji. Niwapeleke kwa mtu ambaye nilimuuzia.
Twende.
Twende.
Niachie basi.
Wewe ni kwa choo nikimbie.
Sikiliza, sikiliza. Usipeleke kwa mtu uliomuuzia.
Oh, Muki ongea na mtu wako.
Twende.
Brother.
Nadhani unanifahamu vizuri tu. Ongea na mtu wako.
Pole pole, bro, mwachie.
Mimi sasa kuachia sifa mtoto mdogo mimi wewe.
Niachie basi tunakupeleka.
Sikiliza, vaa viatu.
Twende.
Sikiliza, hebu kwanza vaa viatu. Ah, twende kwa uliomuuzia simu. Ah, twende.
Ah, twende.
Niachie basi, sio kama mwizi bwana. Mimi sio mwizi.
Mimi sio kukuachia.
Kwa sababu huyu alileta simu mwenyewe.
Pita makofi sasa hivi.
Simu kaniletea mwenyewe, sijamlazimisha. Kwa hiyo niachie bwana, napeleka mdogo mdogo.
Au sio?
Eh.
Ah, twende.
Pia vipi bwana?
Wewe umeyataka wewe 45. Mimi nakwambia wewe ndio umeyataka wewe. Na mimi na asili chama wewe uko unaijua. Yule dada alikuja nyumbani wewe ndio umemleta.
Brother, kwanza vaa viatu.
Shika viatu hivyo, mimi nataka simu bwana wewe. Twende huko.
Dada ona. Ona chakula kinavyochezewa, angalia kinachofanyika, angalia. Yaani wewe unatafuta mwenzako anakichezea, angalia. Ndio hivi kweli? Yaani wewe unatafuta mwenzako anakichezea na kitia michanga. Una angalia.
Eh, yani
Angalia kazi inayofanyika huko ndani.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
nakumaindi mwanangu, nakumaindi yani wewe.
Lazima utoe simu bwana.
Basi na nyinyi mbona mnanichanganya?
Yaani wewe hivyo, niangalie hivyo hivyo, lakini mwanangu mimi nakumind yani.
Twende bwana hapo simu hapo. Wapi? Lazima utoe simu.
Yaani mimi nataka
Leta simu.
Oya huko unaenda wapi? Kwani unapajua chumba si hichi hapa? Unatembea tembea unapajua kwani hapa?
gonga.
Gonga.
Kwa hiyo ina maana nyinyi macho yenu hayaoni. Si mnaona kabisa kufuli hapo. Na mimi nigonge nini sasa?
Ah, hiyo michezo.
Na mimi nigonge nini?
We, hiyo michezo 45 umemuona mtoto anatufanyia? Yaani katuzungusha kote huko, katuleta nyumba yenye kufuli aseme hayupo atufanyie michezo. Umemuona?
Unaocheza sasa tunaijua vizuri.
Hiyo michezo mimi naijua. Yaani unanizungusha kutwa huko unaleta nyumba yenye kufuli, unaniambia simu hakuna.
Tulieni basi, chumba ndio hichi hapa.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize. Michezo unaicheza wewe, sisi tushacheza kitambo sana. Yaani wewe mtoto mdogo tu.
Sasa mimi niwalete michezo gani hapo? Kwa maana ningekuwa nataka kuwaletea mchezo kwani si ninge zingue bana.
Hebu
Wewe mimi mwenyewe mkali nataka simu. Nachukulia poa nini wewe?
urudishie simu yetu babu, kwani shida nini? Si utoe hiyo simu
Eh, mimi nataka simu.
Wewe mwanangu usinizungue tena, ndio unyamaze kabisa.
babu.
Yaani nakumind wewe mjinga, nakumind wewe.
Tomboi, usinipandishie sauti.
Wewe huyu nani huyu?
Huu tomboi.
Wewe mimi sio toboy, mimi ni exercise bwana.
Wewe tomboi.
Unanijua vizuri mimi.
Wewe, hebu nisikilize. Mdogo wangu naomba unisikilize.
Aha.
Na wewe naomba unisikilize. Mimi mwenyewe mkali, hizo mambo unazofanya mimi kitambo, mtoto wa mjini unajua. Nyumbani amani hakuna, nyumbani kule mimi kila kitu sipati.
Sasa nisikize blaza. Huyu jamaa mimi sikumfuata. Ile simu aliniletea mwenyewe.
Wewe paka dakika hapo ushanipindishia.
Nini kupindishia nini mwanangu unanizingua?
Cha kwanza hela yangu umechelewa kurudi, umechelewa kulipa.
Nye, wewe 45.
Wewe dada, ndani mwangu nimeshakuchoka. Nakwambia ukweli, ndani mwangu nimekuchoka. Ulipofikia kukidharau hichi chakula, nimeshachoka. Ndani mwangu unaondoka dada. Humu ndani unaondoka. Yaani anakuja mwanaume wangu namwambia kila kitu kuhusu unavyofanya humu ndani. Hichi ni chakula na kidharau. Ina maana tumbo lako ndio linakupelekea kudharau chakula? Au unanichukuliaje mimi humu ndani? Yaani ulipofikia ndani mwangu utatoka.
Najua sawa humu ndani hamnipendi, lakini sijafikia hatua ya mimi kuweka chakula mchanga.
Aloweka nani kama sio wewe? Yaani umeona ile tendo linalofanyika hapa? Wewe mimi nimekukuta na huo ungo, wewe ndio uliotia michanga. Kwa hiyo unapotuambia hoja tia michanga unatuchanganya, wewe ndio umetia michanga. Dada yangu anaje kukutafuta, wewe una kazi ya kuchezea chakula. Yaani wewe dada, naomba aondoke huyu.
Mnanichezea mchezo. Mimi sio kwamba sina akili, na akili zangu timamu. Siwezi kutoka kule niweke mimi mchanga kwenye chakula.
Wewe akili una.
Mimi mwenyewe nahitaji kula na tumbo langu.
Wewe akili una.
Umesikia? Mimi sijaweka chakula mchanga na wala sina akili hizo za kuweka chakula mchanga.
Umeweka wewe.
Sijui mnanielewa?
Aya tena nani mnanichagua zaidi ya kwako wewe unafanya ujinga wako humu ndani? Vituko havikuishi, mambo ya ajabu hayaishi. Kila siku ni wewe, wewe umekuwa nani humu ndani? Nimeshachoka, nakwambia safari hii humu ndani utaondoka. Safari hii humu ndani utaondoka. Na hilo tumbo lako.
We dada, humu ndani unaondoka. Tumekuchoka, yaani tumekuchoka kabisa. Humu ndani unaondoka, tumeshakuchoka.
Na lazima aondoke.
Wewe!
Yaani nyinyi nini?
Hey.
Kama mnanichezea mchezo.
Nyinyi nini?
Wewe una akili timamu kweli? Yaani wewe humu ndani unaondoka, utake usitake unaondoka. Staili hii, yaani staili hii unataka kurusha michanga, unaondoka.
Mnachezea na michezo, si ndio?
Sio michezo.
Akucheza na mchezo, ondoka.
Unaondoka. Unaondoka. Ndio unaondoka. Yaani kuondoka lazima.
Toka nione sijui ikoje.
Yaani na dada yangu huyu mtu ana yaani anakaje humu ndani na umekaa tu, yaani anatokea michanga. Yaani huyu anaondoka. Yaani anaondoka. Umesikia dada yangu?
Sawa. Nitajua nini cha kufanya.
Aondoke humu ndani.
Na anakuja mwanaume wangu namwambia tabia anazofanya mwanamke wake humu ndani nishazichoka.
Yaani aondoke, aondoke.
Natakiwa aondoke kwa sababu nishachoka. Twende.
Twende. Yaani wewe unaondoka humu ndani.
Sikiliza wewe nani?
Tomboi.
Tomboy.
Next bwana, tomboy tomboy tomboy.
Tomboy Nexus, nisikilize mimi. Tomboy Nexus.
Eh.
Kaa na mwenzako mjadili simu yangu mimi naipataje. Utakaporudi uniletee simu yangu.
Huyo asubuhi simu anatoa blaza, usiwaze.
Oe.
Naondoka.
Wewe nenda blaza. Asubuhi mtoto mdogo.
Wewe unaendaje unaacha viatu vyako huku ndo umepagawa vipi sasa?
Leta viatu vyangu.
Shika wana blaza.
Nini mpaka unasahau sahau viatu wewe?
Sikize tomboi. Oa, mimi nataka simu. Mimi nataka simu.
Mimi sikukufuata kukomba hiyo simu. Wewe mwenye shughuli zako uliniletea simu. Oya, next size isogeze. Sasa leo hii tena kuja tena na mtu mwingine ili
Wewe una tamaa. Ingekuwa una tamaa usingechukua ile simu. Wewe umechukua.
tamaa unazo wewe. Wewe mwenyewe ndo una tamaa kwa maana wewe umechukua kitu cha wizi huko mpaka kuchukua wewe ndo mwenye tamaa na ujiangalie.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize, hebu nisikilize, hebu nisikilize.
Wewe jiangalie. Wewe muuni mwanangu. Jiangalie. Wewe unaenda kuja kushona siku moja wewe. Utakuja kushona, jiangalie.
Hebu nisikilize. Mimi sipendi dharau bwana. Uje kufanya kitu cha ajabu katika maisha yako, au sio? Uje kufanya kitu cha ajabu. Oh, atakufanyia kitu hakuna. Dunia yote hii itaniona mimi mtu mbadi. Usitoshe wewe mtoto wa kike.
Oya, mimi si mtoto wa kike ndio maana nafanya hizi kazi. Ningekuwa mtoto wa kike ningekaa nyumbani ningekuwa napika pika manyanya tu pale.
Wewe mtoto wa kike ile unaifanya tomboy tu, lakini wewe wa kike, yani wewe mzuri.
Nitakuja nikuumize. Hilo jina lako unalitumia. Nitakuja nikuvuruga wewe. Nadhani kichwa changu nakijua vizuri, kichwa changu nakifahamu.
Oya, sichekeshi. 45 hatuchekeshi baba.
Sasa sikiliza mwanangu. Sikiliza sasa. Ni rafiki yangu kitambo sana. Na madili tushafanya yani tangu kipindi hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ili dili moja lisije likawaja kutufanya sisi tulumbane.
Aha.
Unanijua vizuri na kufahamu vizuri. Kwamba cha msingi na cha mfereji.
Kabisa.
Tumsubiri huyu mtu, tumsubiri.
Msubiri nani hapa?
Basi tujikatae basi, wewe vipi unakataa nini?
Tuondoke ila simu ipatikane. Ndio suluhisho.
Simu inapatikana. Lakini mpaka mtu akubali.
Kosa langu nini?
Baridi mimi nishakubaliana na wewe. Ila baadaye bwana.
Kosa langu nini?
Nani?
Basi tujikatae basi, wewe vipi unakataa nini?
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Linda jilinde.
Kosa langu nini?
Wewe tomboi mkubwa japo na tabia huko. Oya, oya,
Usipigane sikia mwanangu.
Kosa langu silijui, kosa langu